Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake. Tuombe. Mungu Mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa upendo wako na kutupa siku hii ya kukulilia wewe kwa maombi yetu. Kusihi usikie dua zetu na maombi yetu tunayosogeza mbele zako. Katuguse kwa ujumbe wa neno lako la siku ya leo, tukaendelee kuona ukuu na wema wako. Fungua masikio ya mioyo yetu, neno hili la uzima likatuonyeshe njia ya kukufuata wewe, ili mwisho wa maisha haya nasi tukaurithi uzima kwa wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu ni lile lililokwisha kusomwa kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 55 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Tarudia kusoma maneno haya, nami nasoma katika jina la Bwana. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia. Sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Bwana, siku ya leo ambayo ni siku kubwa katika maisha yetu, ni siku ya kwanza baada ya kupaa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ukiangalia kwenye kalenda zetu imeitwa siku ya Exaudi, Exaudi, ambayo maana yake usikie kuomba kwetu. Ukiangalia kalenda yetu ya KKKT mara nyingi imekuwa na maneno haya ya lugha ya Kilatini ili kuwakumbusha Wakristo kuwa Ukristo una historia yake, si kwamba umeanza jana, una historia yake ndefu. Na maneno haya yametumika sana katika kalenda yetu. Pale baada ya Pasaka tumesikia habari ile ya Jubilate, maana yake mpigieni Bwana shangwe. Baada ya hapo Jumapili iliyofuata tukasikia Cantate Domino, Kantate kumwimbia Bwana, na kumwimbia Bwana wimbo kama walivyofanya katika Agano la Kale. Kwa kuna uhusiano, kama ilivyofanyika katika Agano la Kale inafanyika tena wakati huu. Wakati ule walipotoka wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, walipovuka bahari ya Shamu, walipofika ng'ambo, Musa na wale wengine na kipekee Miriam ambaye alikuwa nabii mke waliimba. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango ule wa 15 waliimba. Baada ya hapo tukasikia Rogare wiki iliyopita. Rogare, ombeni kwa jina la Yesu, kuomba. Na sasa leo tunasikia habari za Exaudi. Exaudi inatokana na neno audire, kusikia. Audire ni Kilatini kusikia. Na ndio maana hata mtu anaporekodi mkanda wake anasema nimerekodi mkanda wa audio.
Audio, kusikia. Yaani ni kusikia. Tumerekodi wakati huu audio, baadaye tutasikia video. Tutaona video. Video ni videre, kuona, kutazama. Nafundisha kidogo Kilatini hapo kuona hao maneno yanavyounganika hayo. Kwa hiyo ni exaudi, audio, kusikia habari za huyu ambaye tunaitwa kumsikiliza. Na kipekee ndio umewekwa exaudi, sasa usikie kuomba kwetu. Ndugu zangu, maneno haya yanakuja leo baada ya kupaa kwa Yesu. Siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ya kupaa. Tulifika makanisani na kushuhudia na kuona Yesu Kristo anapaa kwenda mbinguni. Kabla ya kupaa kwake, Yesu alikuwa amefungwa na mipaka ya duniani hapa. Akiwa Yerusalemu wakati ule, hawezi kuwa Yerusalemu wakati huo huo na kuwa Galilaya. Yuko Yerusalemu, mara yuko Galilaya, mara yuko Nazareth, mara yuko Yeriko. Kwa kuwa wakati ule amefungwa na mipaka ya hapa duniani. Lakini baada ya kupaa kwenda mbinguni, mipaka yake imefunguliwa. Sasa hafungwi tena na mipaka ya kibinadamu. Amerudi katika uungu wake, yuko mahali popote kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kwa wakati wowote. Leo yuko hapa Usambara, lakini wakati huu huu yuko huko Marekani, wakati huu huu yuko huko Ujerumani, yuko huko Asia, yuko mahali popote, maana hafungwi tena kwa mipaka ya kibinadamu. Na ndio kumfikia kwetu sasa huyu Yesu ambaye yuko mahali popote kwa wakati wowote, tunamfikia kwa maombi. Tunamfikia kwa maombi, na ndio maana neno hili la kusema exaudi. Sasa audio tunamsikia yeye, asikilize maombi yetu, na sio kuyasikiliza tu, lakini ayajibu maombi yetu. Tunapomlilia mvua inyeshe, inyeshe mvua ya neema. Tunapomlilia alete baraka, magonjwa yapone, magonjwa yapone katika jina lake. Ndio wakati wenyewe huu, maana yeye yuko mahali popote kwa wakati wowote. Juzi alitufundisha kwamba ombeni kwa jina lake, na tumeomba, na sasa tunamsihi asikie maombi yetu, maana yuko mahali popote. Wameita yuko omnipresent, yuko popote kwa wakati wowote. Na ndipo Isaya sasa anatujia na somo hili. Nabii Isaya akija na ujumbe huu kutoka katika kitabu chake hiki, sehemu ile ya pili. Kitabu cha Isaya kimegawanyika sehemu kuu tatu. Ile sehemu ya kwanza kabla hawajaenda utumwani Misri, lakini sehemu ya pili utumwani Babeli, lakini sehemu ya pili ambapo ni mlango wa 40 mpaka ule wa 55, wakiwa kule Babeli wakijuta kwa ajili ya maisha yale magumu, wakiona njaa, wakiwa na shida. Lakini wakiwa kule Babeli walipata maneno ya faraja katikati ya giza nene, katikati ya shida, katikati ya njaa, ya kukosa fedha, kukosa maziwa, wametaja kukosa divai, maana ilikuwa ni mahitaji yao muhimu, kukosa chakula. Wanapata ujumbe huu wakiambiwa, haya njoni nyie msio na fedha, msio na mali, mje mnunue bila fedha. Na tena nabii hapa anaongeza mambo magumu, anasema mnunue bila fedha. Nafikiri hapo sasa sio kununua, maana unaniambiaje ninunue alafu bila fedha? Si useme tu mchukue, yani hakuna kununua hapo. Njoni mchukue bure, vinatolewa bure. Wenye kiu watashibishwa, wenye njaa watashibishwa, wenye shida watafunguliwa bure. Wakiwa katika giza nene, maneno haya ya faraja yanawajia. Na ndio maana Yesu sasa katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 5 kama anajaribu kujibu kwamba ni kiu gani hiyo ambayo watu wanapaswa kuwa nayo sasa, ambayo mbele yake itakwisha. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao Watashibishwa. Wenye njaa na kiu ya haki, njaa na kiu ya kusikiliza neno la Mungu kwa usahihi wake, kiu ya kutenda yale yampendezayo Mungu itaisha tukisogea mbele zake. Ndugu zangu, nyakati hizi zimekuwa na watu wenye kiu ya kutenda mabaya tu, kiu ya kutenda mabaya, kiu ya uchu wa mali, uchu wa mali, wizi wa kusikitisha. Wengine wameua hata wengine kwa ajili ya kupata mali. Ndio kiu ya watu ya siku hizi. Ndugu zangu, tuache tena, tuwakemee watu hawa ambao wanatuletea mafundisho potofu katika wakati huu. Tusikubali mafundisho yao. Siku hizi tunaona mambo mabaya. Neno hili linasema njoni bila fedha mnunue, mle, mnywe. Lakini siku hizi mambo yanayouzwa yanasikitisha. Hata msaada wa kawaida tu unauzwa. Msaada wa kawaida. Tulipokuwa Dar es Salaam juzi, kuna kijana tunamuuliza mtaa, tuelekeze mtaa fulani huko wapi? Akasema huko maeneo hayo, ana pikipiki yake. Akasema au mimi nitangulie, nyie mfuate nyuma. Yaani ili akitangulia mkifika kule mnampa pesa. Kwa hiyo yani kukusaidia na sio mbali. Kumbe angetuambia tu ukifika hapo kuja kushoto, nenda kulia umefika. Tungeweza kufika. Lakini vitu vinauzwa ambavyo havistahili kuuzwa. Havistahili kuuzwa. Hata maombi siku hizi yanauzwa. Tumeona wale wanaoombea watu wakati mwingine wameweka kabisa utaratibu, sala ya 10,000 upande huu, hiyo ni ya wote, 10,000 10,000. Kuna upande wa sala ya 50,000 50,000. Sasa hapo ni wachache, ingalau watagusagusa vichwa vyao. Sasa kuna ya laki laki, hapo utamkuta anaomba mpaka anavua shati. Maana ni watu wa laki hao wamejipanga. Kuna za mpaka 500,000, huyo nafikiri anayekwenda kulala kwao kabisa kuwaombea usiku mzima. Ndio mambo yaliyoko siku hizi. Lakini neno hili linasema njoni nyie wote wenye kiu, tena mje mnunue bure bila fedha. Na Bwana wetu ameyatoa hayo yote bila fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusikubali, tusikubali. Maana mambo yanasikitisha siku hizi sana. Nasikitisha sana. Mahali pengi mialiko hii umekuwa ni mwaliko mkubwa. Mwaliko wa kualikwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwenda kununua bure, kuchukua bure, kwa kuwa yeye anatujia na mkono wake wenye nguvu akitupa yote bure. Hata kwenye harusi zetu, jana tulikuwa na harusi, nafikiri siku hizi kwenye harusi wanaalikwa wachache. Nafikiri ni wale waliochanga, si ndio? Unachanga basi ndio unakwenda kwenye ukumbi. Wewe fikiria una harusi yako ukasema sasa njoni wote bure. Labda tutajaribu kuigiza, sijui tufanyeje mchungaji, siku moja hata wanaotangaza harusi hatujitoe tu washarika wanne watano kwamba ni ng'ombe bure, pilau bure, watu waje wale tu bure. Sijui kama inawezekana. Tutajaribu. Wenzetu kule Ulaya hata kwenye mazishi lazima ualikwe. Eti mazishi mpaka kadi. Kadi. Tulipokuwa kule Ujerumani alikufa mchungaji mmoja anaitwa Mzee Schumacher. Wengine wanamfahamu, alifanya kazi kule Lutindi na kina Mzee Jali zamani. Sasa tuliposikia kwa kuwa Mzee Schumacher tunafahamiana, sasa sisi tukajipanga. Kamwambia mama, katoto wakabebwe twende, kalikuwa Jackson, tunakwenda kwenye mazishi. Lakini kumbe bahati nzuri mama Schumacher alijua tuko pale, akatupigia simu mapema, akasema mchungaji, kwa kuwa wewe unatoka Usambara na tumefanya kazi Usambara, utakuja kwenye mazishi, tumekutumia kadi yako. Tukaanza kushtuka. Kumbe tungekurupuka tu kwenda. Tungerudishiwa mlangoni. Huku kwenye mazishi jamani, msiba ukitokea si yeyote anakwenda. Yaani ukisikia tu hapo watu wanalia, unakwenda unalia pamoja nao. Kule ni kadi. Na tukaletewa kadi ile, tumesoma ibada itaanza saa hii, na wewe mchungaji kutoka Usambara utakuwa na dakika 2 za kutoa salamu. Na nikajiandaa nikatoa salamu kwa niaba ya dayosisi yetu. Na siku ile ndio nikajifunza kwamba hata nisikie msiba hapo jirani amekufa, mimi siendi.
Kwa sababu hujaalikwa, unakwenda kufanya nini huko? Kwenda kufanya nini? Mambo ya ajabu ambayo yanajitokeza sasa hivi katika nyakati zetu, tofauti kabisa na neno hili inavyotujia. Njoni ninyi wote, ni mwaliko wa pekee sana. Tena sio mje tu kukaa, mje kula na kunywa, kwa sababu vyote vimeandaliwa. Ndugu zangu, jambo kubwa katika somo hili ni kwamba Bwana ametuandalia wokovu. Wokovu huu wa kuchuchumilia na kusogea mbele zake kwa wale wenye kiu. Wenye kiu tusogee, tukachote bila fedha, bila thamani, tupewe, tule, tunywe, tufurahi katika uzima huo. Tena anauliza swali pale katikati, anasema kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho sio mkate na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Na hapa anajaribu kuonyesha wale ambao wanatumia fedha zao vibaya, kutumia pesa vibaya kwa kitu ambacho hakifai. Njoni huku ambako huku kuna mengi mema mazuri, bila fedha mtapata hayo yaliyo mazuri. Na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi wa Kristo, kwenda mbele zake kwa unyenyekevu, lakini tukijua kwamba kwa kuwa ametupa, basi hata kutumia kwetu tuangalie ule utumiaji wetu. Maana anauliza swali hili, sema kwa nini sasa unatoa pesa zako kwa kununua kitu ambacho sio chakula? Hebu angalia watu wanavyotawanya na kutapanya fedha zao na mali zao nyakati hizi kwa vitu ambavyo havifai, vitu visivyofaa, vitu visivyostahili. Watu wanavitumia tena kwa mali nyingi. Mimi ningeambiwa baadhi ya vitu kuvifuta hapa duniani visitumike, ningeanza na gongo, futa lisitumike. Najua wale wafanya biashara wangenilaumu sana, lakini ningelifuta hilo na vitu vingine vile viovu viovu vifuta. Lakini watu wanatumia fedha kwa ajili ya vitu hivi ambavyo vinaumiza hata maisha yao, vinaumiza afya zao. Wanatumia kutumia muda vibaya, wengine wanatumia muda wao vibaya, kutumia vipawa vibaya. Wana vipawa lakini wanavitumia vibaya isivyostahili. Kutumia nguvu zenu vibaya, tupaswe kutumia nguvu vibaya. Ndio maana anasema kwa nini sasa kutumia haya yote kwa mambo yasiyofaa? Tunaonywa katika kitabu cha Nabii Isaya leo kutotumia nguvu zetu vibaya. Kakuta kijana mmoja juzi anaendesha pikipiki, na wataja hao vijana wa pikipiki maana wengine wanafanya kazi zao vizuri na wanatusaidia, maana ni usafiri unaotusaidia sana, lakini wengine wanahatarisha hata afya zao. Mmoja amekimbia kweli, amekimbia, tunafika hapo mbele tayari ameshagongwa na gari, ametupwa huko pembeni. Lakini mwingine alikuwa anakimbia sana, amevaa t-shirt tu. Wewe fikiria ule upepo ule unaokupiga, upepo unaopiga kwenye kifua ukiwa umevaa t-shirt tu. Wale madaktari wataungana nami hapa kwamba baada ya mwaka kwa vyovyote ataanza kuwa na kikohozi kinachoendelea tu, kinachoendelea kisichokoma, kwa sababu ameruhusu upepo mbaya umeingia katika mwili wake. Tena sio kikohozi tu, lakini anaweza akapoteza maisha kwa kufanya mambo yasiyofaa, kupoteza maisha. Tena baada ya kupoteza maisha, kwenye mazishi zile nyimbo zetu nazo wakati mwingine tutamuimbia amemaliza kazi atavalishwa taji. Amemaliza kazi atavalishwa taji. Hivi amemaliza kazi kweli huyu? Hajamaliza jamani. Amemaliza huyu au amejiingiza ingiza katika shida, ndio maana basi vikaishia hapo. Amepata ajali mbaya, amejiingiza katika shida kwa sababu ya kutojua. Ndio maana swali hili la Nabii Isaya ni pana sana. Sema, kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho si mkate, hakifai katika maisha? Kwa nini kutoa nguvu hizo? Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie katika nyakati hizi mbaya, tusogee mbele zake, uitie sauti hii kubwa ambayo Nabii Isaya anatujia hapa. Tuambie sasa njoni. Tunapokuja mbele zake Tena katika siku hii ya kumuomba yeye, tunakwenda kifua mbele tukimuomba atupe, maana yeye ameahidi kwamba mkiomba lolote mimi nitasikia na kuwapa. Tunamwambia Bwana katika wakati huu sasa usikie haya tunayokuomba. Utuepushe na mabaya, utuepushe na yale yasiyostahili, utukingie mabaya yote, lakini utupe baraka zako. Hata mvua inayonyesha inyeshe mvua ya baraka, ambayo katika hayo tutakuwa na mazao mazuri katika mashamba yetu, mifugo yetu itaendelea kuneemeka, na sisi wenyewe tutaendelea kuneemeka na kuendelea kukutumikia kwa uaminifu. Msogelee na kumwendea huyu anayetujia tena katika jangwa kubwa, wana wa Israeli wakiwa kule Babeli wakisikitika, wakiwa katika masikitiko kwa kukosa chakula, kukosa divai, kukosa fedha, wanaambiwa sasa njoni mchote bure. Tunapokuwepo katika mahangaiko yote, sisi tusogee mbele zake na kumuomba yeye. Yeye atatusikia, atatupa yale yaliyo mema mengi na makubwa zaidi, na zaidi sana atatuingiza katika raha kuu. Ndio maana pale mwishoni anamalizia akasema, sasa ninyi mtakuwa katika nafasi za zenu zitaishi siku zote, nami nitafanya ninyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Anajaribu kukumbuka agano alilolifanya na baba zetu, kwa kuwa tumenyenyekea mbele zake na kumlilia kwa sauti ya kumsihi ili asikie maombi yetu na kutuingiza katika raha kuu. Tuendelee kunyenyekea mbele zake huku tukitubu dhambi zetu na kuacha yale yasiyompendeza. Na mwisho atakapotujia kila mmoja kwa zamu yetu, tukawe na sababu na nafasi ya kurithi uzima wa milele tulioandaliwa naye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Tushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo unatujia siku ya leo na ujumbe wa Exaudi. Na sisi tunasogea mbele zako tukikusihi usikie maombi yetu. Tunao mengi ya kukuomba katika ulimwengu huu uliojaa maasi, mabaya mengi yanayotuzunguka. Kasikie kuomba kwetu ukituondolea hayo. Lakini hata wanapojiinua wanaoleta mafundisho potofu, tupe mioyo ya kuendelea kufahamu kweli yako ili tusiyafuate hayo, tuyapinge na sisi kusimama imara katika imani ambayo umetuitia. Endelee kuwa pamoja nasi ukiendelea kutufundisha neno lako kwa Roho wako Mtakatifu. Na jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.